Umetujia kwa kheri, mwezi mwema wa imani, tunakuomba ghafari, utukubali manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishara za utume wake zilipoanza, zilianza na jambo moja kubwa ambalo utaliona unaposoma saira yake ya kujiweka kando na watu. Alikuwa akenda katika Gharu Thawr, katika Jabal Hira, sio Gharu Thawr, Jabalun Nur. Kulikuwa na Ghari Hira, Jabalun Nur, kulikuwa na pango ikijulikaniwa kama Ghar Hira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa pale ndani masiku mpaka mwezi mzima, hazungumzi na mtu, bas yatahanath lilibada, yani afanya ibada, mwabudu Mola wake. Ndipo utume ulipokuja kwake. Muislamu katika maisha yake atakiwa ajitenge saa ingine, awaweke watu wote kando kwa ajili ya kutaka kuzungumza na Mola wake na kujikurubisha kwa Mola wake. Kwa maana hiyo, katika mafundisho yetu, jumla ya zile ibada tulizofunzwa na Mtume, kuna ibada inayojulikaniwa i'tikaf, ambayo hufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi la mwisho, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifanya kumi la mwisho katika Ramadhani zote, na Ramadhani ya mwaka ambao Mtume atakufa alifanya siku 20 akikaa kando msikitini, hatoki ndani ya msikiti ila kwa dharura, hana kingine isipokuwa yataqarrab ila rabbih, kwa dua, kwa dhikr, kwa kusoma Qur'ani, kwa kufikiria ayatullah azza wa jalla. Basi na sisi Waislamu ambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kielelezo kwetu, twaweza kufanya i'tikaf kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa maana i'tikaf ile ambayo ni sunna ya mtume wetu Muhammad katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama tukichukua i'tikaf bimaana ya lugha, ni mtu kujitenga, kukaa msikitini na kukaa peke yake kwa ajili ya kutaka kujikurubisha kwa Allah. Hivyo basi, kwa wale ambao hawatoweza wao kukaa siku 10 zote mchana wake na usiku, wanaoweza kwenda usiku wende, wanaoweza kwenda nusu ya mchana wende, anayeweza hata jisali moja kukaa atapata ajr. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi ajra za wale wenye kufanya aliyokuwa mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jumla yale yanayopatikaniwa kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhan ni i'tikaf, ili tujifunze kuwa na faragha na Mola wetu katika kuabudu Mungu, na utaiona athari yake katika maisha na namna Mungu atavyokukundulia kifua chako na kukupa fahamu ya kuweza kufahamu mambo na kukupa moyo hasa wa kuwa mtu mzuri. Wa sallallahu ala nabina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطاء.